Aslay alianza kuwa msanii, mdogo, though aliwa-inspire sana baadhi ya wasanii wengine walikuwa wanafikiri kwamba muziki mpaka uwe mkubwa, lakini yeye alianza kuwa msanii ambaye alikuwa na umri mdogo sana alipoanza muziki na kwa inspire na baadhi ya wasanii wengi ndio akawa wanachipukia kina Dogo Janja, kina Beka, kina Enoki. Though kwa wewe alikuinspire vipi?
Mi kwanza tuseme mpaka nimefika hapa kuna part ya Aslay ameplay, kwa sababu mimi kipindi Aslay anatoka nyewe mnamsikia kama alivyosema kipindi kwa mdogo anatoka na wimbo wake ule wa kwanza anaenda kusema. Mimi nakumbuka niko Morogoro hapo, niko Morogoro form 4 namaliza shule. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa nafanya muziki, lakini kishawishi kikubwa na power nilipata kutoka kwake. Ilinisukuma sana. Nilipomaliza shule tu form 4 nikaja Dar es Salaam. Na moja kwa moja nikadirect Mkubwa na Wanawe. Nikakutana na wewe na nashukuru nilifanya interview nikapita. Nikakutana na Aslay hapo. Kwa hiyo katika hao watu naozungumzia amewa inspire na mimi mwenyewe nikiwemo ndani yake. Kwa hiyo nafurahi kuona leo anafanya miaka 10 yake na ngoma zake mbia. Mimi kwangu najisikia faraja sana. Yeah.
Kwenye ushindano wa kipindi kile kuanzia mwaka 2011 12, ushindani ulikuwa vipi kwa madogo kipindi kile? Tuliona kuna madogo wengi tu ambao walikuwa wanaimba. Kwa wewe unafikiri kwamba ni msanii mmojawapo Aslay ambaye alikuwa anaimba vizuri?
Hey, Aslay ana pure talent. Yaani ana kipaji Mwenyezi Mungu amembariki yani. Sio cha kuungaunga. Bongo hapa tuna wasanii tofauti tofauti. Kwenye mziki kuna yani kwenye talent, yani kwenye mziki tuzungumzie. Kuna watu mnaojua nyinyi wamefanikiwa zaidi. Lakini kufanikiwa kwenye mziki kuna njia tofauti tofauti. Kuna watu wana talent kabisa OG na kuna watu wajanja wajanja. Kwa hiyo mziki vyovyote unavyoweza kufanya unaweza kufanya. Hata wewe kama unajua una idea ya kuimba unaweza kaimba na ukawa msanii mkubwa. Lakini ujue tu strategic za kufanya ili uwe mkubwa, promotion, kuwekeza na vitu vingine. Lakini wapo watu wenye talent kama hawa wakina Aslay. Yaani wana talent kabisa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa kwa kipindi kile. Mimi nilikuwa naona kwa sababu kipindi kile Aslay anatoka alikuwa wakina Dogo Janja, wakina Young Dee, wakina nani na wengine wengine.
Janja, Young B.
Mimi sikuwepo huko kwenye huo ushindani. Lakini kwa watu wa kuimba hao wengine walikuwa upande wa kurap ni hip hop, lakini Aslay peke yake ndio alikuwa anaimba. Mimi siwezi kumfananisha na mtu yote kipaji chake na uwezo wake wa kuimba. Yaani yeye ni namba 1 mpaka sasa.
Na pia ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa Aslay ambayo mshawahi kushare pamoja baada ya kuingia kwenye kundi la Yamoto Band?
Ni mtu smart sana. Kipindi sisi tunajiunga Yamoto Band, yani tunajiunga Mkubwa na Wanawe, Aslay alikuwa tayari kashafanikiwa. Na yeye ndo alikubali kujoin na sisi ambaye hatujawahi kuonekana kokote, tukaanza upya kuitambulisha Yamoto Band mpaka ikawa kubwa. Huo ni moyo namba 1 ambaye nilimuona jamaa smart sana. Angekuwa mwingine kwa maisha sasa, ukishakuwa mkubwa kwenye mziki, alafu uambiwe bwana, hebu anza upya kuimba bendi na wasanii ambao hawajulikani. Sio rahisi mtu kubali. Hata mimi inawezekana ingekuwa ngumu sana kukubali kwa sababu watu washanijua kama mwenyewe solo, afu leo niunganishie watu wengine nifanye nao nisinge, lakini yeye alikubali kufanya na sisi na tukaenda Yamoto ikawa kubwa. Lakini kipindi tunaishi pale kabla Yamoto hajatokea, alikuwa smart sana, ni mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa namna yote ile, kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaanza kupata hela, sisi tulikuwa hatujapata hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anatupush vidogo vidogo, yani unajua kuna hela ndogo ndogo zile, akifanya show akija lazima tukumbuke wanaye. Oya mwanangu shika shika. Kwa hiyo ni mtu mmoja mwenye moyo binadamu, yani ana moyo wa kibinadamu. Smart sana Aslay. Yeah.
Na ni tukio gani ambalo unalikumbuka sasa ambalo lilifanya wewe kama Beka kuingia kwenye muziki kwa Aslay?
Hamna tukio ambalo linifanya mimi kuingia kwenye muziki. Mimi muziki ni talent. Mtu yote anaye unamuona kwenye muziki, wengi ni talent. Yani mtu anakuwa na muziki upo kwenye damu, anapenda kuimba. Kwa hiyo akiamua kukoma nao unamfikisha sehemu. Kwa hiyo mimi muziki nilikuwa naupenda before, nikapambana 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 mpaka nimejikwamua kufika hapa nilipofika. Kwa hiyo hakuna tukio ambalo linifanya mimi niingie kwenye muziki labda kwa sababu nilimuona nini. Mwenyewe nilikuwa na talent. Lakini kuna kitu kilinipush zaidi. Kuona Aslay ametoka afu mtoto mdogo amekuwa star, vitu kama hivyo, nikaona inawezekana tu mtoto kwa sababu kipaji ninacho. Kwa hiyo kikubwa nitafute channel ya kuweza kufanikiwa watu wanione.
Siku kama ya leo unatamani nani angekuwepo katika siku ya miaka 10 ya Aslay? Kwa nyinyi ambao viongozi ambao alishakuwasimamia labda before?
Mimi natamani viongozi wote ambao tusimamia wangekuwepo leo hapa. Sisi tumesimamiwa na viongozi wengi tofauti tofauti. Watu hawajui, watu walikuwa wanajua sana sisi tunafanya kazi na Chambuso na Mkubwa Fella, lakini sisi tunafanya kazi hadi na Babu Tale. Na wapo wengi walitusupport. Kwa hiyo mimi nilitamani siku ya leo kuona watu wote hao. Sio hao tu. Nitamani kuona hata wasanii wengine wengi ambao wapo wangekuja kwa sababu ni jambo kubwa. Jamaa akajitoa akaamua kufanya jambo kama hilo, ni kubwa sana kwa sababu wasanii wapo wengi na hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa Kwa hiyo anastahili pongezi na support pia. Kwa hiyo nilitamani kuona wasanii wengi tumejumuika hapa kumsupport. Yeah.
Baada ya kusikia kwamba Aslay anafanya tamasha kama ile ya kutimiza miaka 10, labda aliongea labda na Mbosso, maana sasa hivi kwenye Wasafi Festival, labda aliongea naye kuja kusupport siku kama leo.
Na sasa mimi hilo siwezi kujua kwa sababu hii issue ni ya Aslay na Aslay ana uongozi wake saizi. Kwa hiyo swala la kucheki wasanii na watu wengine kualika ilikuwa ni jukumu lake yeye na uongozi wake. Mimi yeye ndo kanipigia simu. Alafu baadaye akanitupa kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana na uongozi na mimi pia nikawatupa.